Lakini pia inaongeza msamiati na ufasaha wa lugha. Kadri unavyosoma unajifunza maneno mapya na jinsi ya kujieleza kwa ufasaha kwa maandishi na mazungumzo. Lakini pia kusoma vitabu kunaongeza ubunifu. Hadithi, riwaya na vitabu vya ubunifu vinaongeza ubunifu kwa kumuunganisha msomaji na ulimwengu mpya wenye mawazo tofauti. Lakini pia kama nilivyosema, vitabu vinasaidia sana kupunguza msongo wa mawazo. Kusoma kitabu unachokipenda kunaweza kuchangia kupunguza msongo wa mawazo na kukupatia utulivu wa akili. Lakini pia vitabu vinaongeza nidhamu na uvumilivu na ustahimilivu. Kusoma kunahitaji utulivu, umakini na muda, hivyo kusaidia kujenga nidhamu binafsi. Haya ni machache kati ya manufaa mengi yapatikanayo kwa kusoma vitabu. Hivyo nitoe wito kwa wazazi na walezi kuwajengea watoto wetu utamaduni wa kupenda kujisomea vitabu wakiwa bado wadogo, ili kujenga kizazi bora na chenye nidhamu. Na hapa nichukue nafasi hii kuipongeza sana Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania kwa kuwa na sehemu ya katika maktaba ya watoto, na sasa mmeniambia kwamba mnajenga theater maalum kwa ajili ya watoto. Hivyo nitumie fursa hii kutoa maagizo katika mambo ambayo yanaweza kuwa sehemu kubwa ya utatuzi wa changamoto mnazokutana nazo, na kwa uchache ninaomba kuyataja yafuatayo. Kwanza, tuongeze ubunifu katika uandishi wetu ili watu wavutiwe zaidi, na kupitia hali hiyo wasomaji wataongezeka. Kuna vitabu ambavyo ukivisoma havina mvuto, lakini kuna vitabu ukivisoma vina mvuto. Katika kutatua changamoto mbalimbali zinazokwamisha maendeleo yetu katika sekta mbalimbali, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko tayari kukaa na nyinyi tena. Haya yote mlioyaorodhesha, tukae pamoja chini, tupitie moja baada ya jingine, tuone ni lipi wizara inayoongoza mimi na wizara anayoongoza Profesa Mkenda ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Fedha, Wizara ya Maendeleo ya Jamii na wizara nyingine zote, tuweze kushirikiana ili kuzitatua na kuhakikisha kwamba tuna sekta hii inakuwa na inatoa mchango wake.
Maktaba Kuu ya Taifa au Bodi ya Huduma za Maktaba imekabidhiwa jukumu la kisheria la kusimamia mitandao wa maktaba za umma, lakini na zile nyingine ambazo si za umma katika uhifadhi wa machapisho ya kitaifa na kukuza utamaduni wa kusoma hapa nchini. Kupitia jukumu hilo, tunashirikiana karibu sana na PATA na wachapishaji wa ndani, taasisi za elimu na wadau wa utamaduni na taasisi za utamaduni na wadau, ili kuhakikisha kwamba kazi za waandishi wa Tanzania zinawafikia wasomaji katika maktaba zetu na katika majukwaa ya kidijitali, maktaba za kidijitali tunayoyaendeleza. Katika miaka hivi karibuni, sisi kama bodi tumeanza kuimarisha maktaba za jamii, community libraries, ili kufikia maeneo ya pembezoni, na pia tumeanza kutoa huduma za kidijitali. Nadhani ulikuwa kwenye banda letu umeona. Na kubwa kabisa linalotuunganisha na wenzetu waandishi na wachapishaji ni kwamba tumeanza kununua vitabu vyao ili katika kuinua usomaji sambamba na kukuza soko la ndani la vitabu ambalo kwa muda mrefu limekuwa halifanyi vizuri, na mwenyekiti amegusia hapo. Hivyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Elimu kuweza kutenga bajeti kwa ajili ya ununuzi wa vitabu hivyo. Hii ni hatua kubwa sana katika kuinua ari ya uandishi, lakini pia ari ya usomaji wa vitabu hapa nchini.
Kwanza kabisa ni sisi wachapishaji kuwa na ubunifu wa kuleta vitu vya aina tofauti ambavyo vinaleta mshawasha wa wasomaji kutaka kusoma, lakini pia ni wajibu wa vijana kutaka kujisomea zaidi ili waweze kujua yale ambayo yameandikwa, kwa sababu hawatapata nafasi ya kujifunza kama hawatasoma vitabu. Kwa hiyo wasome vitabu, kwa sababu kwenye vitabu kuna maarifa mengi na vitu vingi ambavyo vimeandikwa ndani yake.
Jambo la kwanza kabisa ni kuweka uwekezaji mkubwa sana wa uzalishaji wa hivi vitabu packaging kwenye material digital, kwa maana kwa njia ya audiobooks, kwa njia ya kupatikana kwenye online e-books, yani electronics books, na kwa njia ya kuanzisha tovuti mbalimbali, websites ambazo yale material yatakuwa packaged, sio makubwa sana, lakini yawe special packaged kwa ajili ya kufeed generation ya sasa hivi, kwa sababu accessibility ya internet ni kubwa sana na uwezo wa kutumia hivyo vitu ni mkubwa sana kuliko kutumia vitabu.
Tunaomba udhamini wa kudumu wa maonesho ya kimataifa ya vitabu kutoka Wizara ya Utamaduni na ile ya Elimu, ili maonesho haya yawe maonesho makubwa zaidi ya vitabu vya Kiswahili duniani na yavutie washiriki kutoka nchi mbalimbali ambapo kuna watumiaji wengi wa Kiswahili na kozi mbalimbali za Kiswahili. Maonesho ya vitabu Tanzania yakitambuliwa kama maonesho makubwa zaidi ya kazi za Kiswahili ulimwenguni, itakuwa ni fahari kubwa kwa wadau, itakuwa ni heshima kubwa kwa taifa na itakuwa ni mchango mkubwa wa wizara na watendaji wako kuhakikisha kwamba uwezo huu tulionao unadhihirishwa na kutupatia manufaa. Namba 4, tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi uwezeshe ushiriki wa wadau wachache wakiwemo wajumbe wa PATA, BAKITA na COSOTA katika maonesho ya kimataifa ya vitabu katika nchi za kimkakati kila mwaka. Hii itakuwa fursa ya kujifunza kwa wenzetu na hivyo kuboresha maonesho yetu hapa nchini.